Kwa hii maisha naweza kuambia mambo zingine zote zenye nishaijaribu, naweza kuambia mambo yote inakuanga sawa. But kuna siri sijai kuambia na sijui siri kuna ama watu wengi watajua, lakini kuna wenye wamepitia haya najua anaweza ongelea. Nakwambia hakunanga maisha ngumu ama maisha inakuanga mazito kama kukua bibi ya pastor ama bibi ya bishop ama kukua mtoto wa hao watu. Wacha nikuambie, mimi nimegrow one of those homes, kukua mtoto wa pastor ama kukua, yani mko familia ya pastor. Sana sana watu wenye wanakuanga affected sana na hii kitu ni bibi ya pastor na watoto wa pastor. Wacha nikuambie, mi sababu nimekuwa mmoja wao na najua watu wengi kwa comment najua wataaminiana na mimi. Hakunanga watu unaweza kuambia wanakuanga narcissist, hakuna watu unaweza kuambia wanakuanga hypocrite, hakuna watu wanakuanga two faces kama hawa watu. Wacha nikuambie, hawa watu unaonanga kwa makanisa kama mabibi za pastor, mama kanisa. Wacha nikuambie, hakunanga mtu anakuanga na maisha ngumu kama hawa watu, kwa sababu unajua huyo mtu anaonanga face mbili za mtu mwenye nyinyi mnaonanga face yake moja. Kama sasa sisi tulikuwa watoto wa pastor, mimi ni mtoto wa pastor, lakini nakuambia yale mambo tulikuwa tunapitia ni venye tu huwezi shinda ukitoa siri zote, sababu ni mambo yaliyopita ama hayahusu watu wengi. But unaona hao huyo bibi ya pasta mnaonanga, ushajiuliza kwa nini mabibi za mapasta wengi anaombanga anaanza kulia? Ama unapata huyo mtu amefika mahali maybe ameimba ama amekuwa into Holy Spirit sana, ama akiingia kidogo akianza kuimba kidogo unapata huyo bibi ya pasta ameanza kulia, ama nafikiri ni sababu ameokoka sana kuliko watu wengine. Hapana, si kuokoka sana. Hao bibi, hao watoto wao wanapitianga mambo magumu sana, kwa sababu ujue nyinyi mostly kama washirika mnaonanga pande ya huyo pasta ile ya mazuri. Sasa yenye nawaombea, sasa nasikianga mpaka wengine wanaitanga spiritual father, sijui nini. But ukitaka kujua huyo mtu ni ukweli yake, ebu enda ulize bibi yake na watoto wake, wakuambia another version ya huyo mtu, kwa sababu ujue hata coin inakuanga na pande zote mbili. Lakini most watu kama saa hii bibi ya pastor ama bibi ya bishop ama bibi ya reverend akiweza kuja kuambia yale mambo anapitianga, watu wengi najua watasema mkashifu na waseme ni uongo na ni uongo, pastor wetu hawezi fanya hivyo. Wacha nikwambie, hakunanga watu huwa wanahanya vibaya kama hawa watu. Hakunanga watu wanakuanga narcissist. Hakunanga watu wanakuanga dictator kama hawa watu. Hawa watu ukiwaona, mimi nakwambia tungeenda kanisa, nimekwambia mimi nilikuwa nimegrow nilikuwa mtoto wa pastor. Na sikusema naibisha wazazi wangu, ni wazazi wazuri na penye wako wanajua na waheshimu. But kuna kitu nataka, mimi nasemanga saa ingine nataka kutumiwa kama asa nini? Asa example. Nakwambia sisi watu wenye tuligrow kwa maboma za mapasta, sisi mpaka tunaonanga hawa watu wakiomba hapo, tusisema anajiombeshanga, wakiomba, wakilia, kwanza hao mapasta, ukiangalia huyo mtu, ukijua ile sura unamuonanga nayo home, ni ile sura wanakuanga nayo huku, unaona hawa watu ni watu wawili tofauti. Mimi tungeenda upate huyo mtu, huyo baba anacheka na watu, huyo mtu anacheka na washirika, huyo mtu wanaenjoy kukua na kampani yake. Lakini mimi siwezi kukuambia shida ilikuwa inakujia wapi. Unaona huyo mtu once amekuja nyumbani, ni mtu mwingine tofauti sana, ni mtu mwenye hujaiona hiyo pande yake, na ni watu violent sana, na ni watu sijuangi kwa nini hawajuangi kuexpress anger yao, eh? Ni watu mpaka kuua mabibi inakuanga ni haraka sana. Sijajua shida yao inakuanga gani. Nakwambia mtu unapata kwa kanisa anaweza toa mpaka 5,000, 10,000 za kufanya mchango ya kanisa ama za kufanya activities za kanisa. My friend, mkikuja nyumbani, wacha pesa mingi, 100 ya kununua unga inakosekana. Sijui ama ni kukataa wanakatanga na hizo pesa ama ni kuficha wanafichanga hizo pesa. Nakwambia my friend, tulikuwa tunapitia mambo zingine. Sasa nikianza kuelezea zote haziwezi isha leo. Najua watu wenye wamegrow kwa nyumba za mapasta, watu wamegrow kwa maisha ya au ma reverend, ma father, ma sijui ma bishop, ma reverend, ma pastor, hawa watu mabibi zao na watoto wao wakiweza kukupea another side of story ya huyo mtu, utaonekana kama ni uongo. Mimi kama sasa jana nilikuwa naona Story ya mama fulani akipeana story ya pastor fulani, ya bibi ya pastor akipeana story venye bwanake mpaka alikuwa anampiga vita ya mwili, nikaona kwa hivyo hii story haikuwa kwetu ilikuwa tofauti. Nakwambia unaona hawa mabibi za mapasta na mabibi za mabishop wanavumilianga mingi sana. Alafu ujue nyinyi sasa mnamuonanga akiwa kama ndugu ya Yesu. Huyo mtu hakoseangi. Huyo mtu hananga uvuvu yake anafanyanga. Huyo mtu mnaonanga kama analalanga binguni anakuja the Sunday. Nakwambia asubuhi sisi tungetoka kwa nyumba tulikuwa tumekosana kama familia vibaya sana. Na ujue huwezi enda kuharibu jina ya baba yako ama ya bwanako. Nakwambia utashinda ukimwangalia pale kwa kanisa pale mbele akiongelesha washirika, akiwapeanga fun jokes wakicheka. Hata wewe mwenyewe unachekea hapo, lakini unajua unacheka ya wiki mzima ishie hapo. Kwa sababu wiki mzima ni machozi, wiki mzima ni kupitia machungu mazito sana, na ni mambo mimi hata saa hii leo nikiweza patana na mtu bibi ya pasta, mimi hata huwa siheshimu pasta kama bibi yake, kwa sababu acha nikuambie, unaona mabibi za mapasta, unaona kama kuna bibi ya pasta unajua ni beshte yako, hebu kuna una congratulate huyo mtu sana. Kama unajua bibi ya pasta wenu ati bwanake huyo pasta anakujanga akiwa msafi, huyo pasta sana sana sasa hata ni wanono wanakuanga karibu pasta wote ni wanono, sijuangi ni nini wanakulanga. Nakuambia hawa mabibi zao na watoto wao, hebu kuwa kwanza sana sana kama unajua bibi ya pasta fulani, hebu kuwa unajaribu kuongea na yeye, hebu kuwa na wanaogopanga kutoa siri za familia. Kwa hivyo sasa hata sidhani sijui ni aje utamwambia. Na kama uko na yeye mmoja, bibi ya pasta mmoja, hebu kuwa huyo mtu hata kama hajakuambia, hebu kuwa unampigia kasimu kamoja tu unamwambia kuja nikubuyie ka lunch, huyo bibi ya pasta. Hawa watoto wa pasta kuwa ni tu mnataka kuongelesha, kwa sababu saa ingine tutakuanga tuko na mambo mingi sana, lakini unajiuliza ukiharibia baba yako reputation yake, ukiharibia baba yako jina yake, ukiharibia bwana yako jina yake, unajua hiyo ni sasa ni kama ndio source of income. Sana sana kanisa mingi inakuanga source of income, inakuanga lazima ufichie hiyo siri. Lakini acha nikwambie, ukiona pasta wenyu anakuja kanisa kuwa msafi, ukiona watoto wake wanakuja, alafu sasa shida inakujianga ingine, wana expectingi bibi ya pasta na watoto wa pasta ndio wanakuanga wameangaliwa kwa kanisa mzima. Wakijaribu msichana wa pasta apate mimba, anaharibiwa jina mtaa mzima. Na ukumbuke msichana wa pasta ni binadamu tu kama bibi na venye wewe ni mtoto wako, huyo ni mtoto wa mtu mwingine. Huyo bibi ya pasta, wacha nikwambie, unaona kama kuna watu wanakuanga wameneglectiwa kwanza story za bed sana, waite mabibi za mapasta. Hawa watu usifikirie kwa nini wengi wanashikwa kwa scandal wakicheat. Si kutaka. Kwa sababu pasta anaweza kaa wiki mzima anaombea washirika, na hizi maombi na mafellowship haziishangi. Huyu pasta unasikia ako na maombi sijui siku fulani. Mimi nakwambia mzae wangu angeenda hata akae kwa nyumba peke yake wiki mzima hamjai muona, na kama anatoka haongei na mtu almost a full week, hatawahi ongea na nyinyi. Hamtawahi kuwa na conversation, hamtawahi piga story, hamtawahi cheka, hamtawahi kaa chini. Sasa shida sijuangi ni nini, sita blame God, lakini kuna venye mtu akikuwa pastor ama akikuwa the anointed one anakunyang'anyanga kutoka kwa familia yake, anakuwa wa Mungu peke yake, mpaka anajiulizanga kwani Mungu anakuanga jealous aje na pastor? Yani unaona kama vile bibi wa kwanza na bibi wa pili wanapiganiananga mwanaume, the same way mwanaume anashindanga ku share attention ya bibi yake na Mungu, kwa sababu pasta wengi unaona wameneglect bibi zao na watoto wao, ile mapenzi ya baba, ile mapenzi ya Bwana yote wamepelekea Mungu. Yani hawa watu kanisa day and night. Mi nasemanga saa ingine ukiona huyo mtu kama bibi ya pasta wenu, hebu kuwa tu unamsalimia kwa heshima, sababu huyo bibi za mapasta ndio wanakuanga wameshikilia mapasta wengi. Pasta wengi ni watu wanakuanga, unaona sa another akiweza kuja pande ingine, huyo pasta unaonanga unatamani kwa kanisa yenu. Unaona ile siku unaweza uachiwa na huyo bibi yake, uachiwe huyo mwanaume wiki moja, ndio unaweza jua hawa watu ni watu narcissist vibaya sana, ni watu very arrogant, ni watu wanakuanga na attitude, ni watu wanakuanga na bad behavior. But huyo bibi ya pasta anavumilianga. Wengine mpaka domestic violence wanapatananga nayo, wengine mpaka kupigwa, huyo mwanamke anapigangwa na bwanake, lakini akikuja Sunday hata anawaambia sijui ni ajali ya nduthi alipata. Unapata bibi ya pasta ukimuona akifuata huyo mwanaume, wacha nikuambie, Kuna watu kwa hizo ndoa zao hawafurahii, lakini wacha nikuambie, Mungu ndio tumeweka mbele ya yote. Ukiona bibi ya pasta akikuja kwa kanisa, hata wacha mambo mingi, kuwa unaita huyo mwanamke lunch, unambuyia kitu, kwa sababu huyo mwanamke ndio ameshikilia hiyo ibada, hiyo ndio ameshikilia hiyo ministry. Huyo bibi ya pasta akiweza jaribu tu kutoroka aende oleke mahali kwingine ama atoke kwa huyo mwanaume, my friend, hiyo hata hiyo ministry yenu inaisha yote. Kwa sababu gani? Hawa mabibi za pasta wanakuanga wamebeba siri mingi sana, mpaka kucheatiwa, mpaka pasta kulalanga na wanawake wengine huko nje, kuzalisha nje, na huyo bibi anamshikilia. Ukipata na bibi ya pasta, salute. Na kama wewe ni bibi ya pasta hapo nje, I salute you. Nyinyi mnafanyanga kazi ya maana sana.